Tunajiandaa na kuweza kufunga msimu huu vizuri. Kwa hiyo tunaenda kujiandaa kwa ajili ya kuweza kupata ushindi katika mchezo huu. Tunaendelea kuwaomba waendelee kusupport timu yao tuweze kumaliza msimu huu vizuri. Asante.
Hamna ishara yote kwamba msimu unaelekea ukingoni, bado game moja mkononi kwamba tunakwenda kumaliza msimu, lakini kwamba sisi ni mabingwa wa msimu wa nyuma. Kabla ya msimu uliopita sisi ndio tulikuwa mabingwa, na maana sisi ni watu ambao tumetoka katika hatua ya nusu finali klabu bingwa. Ni timu kubwa ukizungumzia Simba katika bara la Afrika, ni Simba ni timu kubwa sana, ambayo ni timu ambayo imeingia katika nane bora Afrika. Kwa hiyo sisi tumetoka katika mashindano ya klabu bingwa Afrika, tumeishia robo, tupo katika NBC Premier League, washindi wa pili, hatuchukui kombe, lakini kwamba pia hatuhitaji mazoea. Na ndio maana leo umeona Simba imeshinda goli 6 mzee, lakini ndani ya goli 6 hizo kuna mtu anaitwa Saido Ntibazonkiza antibiotic akipiga 5 goals mzee, unajua alikuwa na goli 10 akiingia uwanjani anatoka na 15 goals, ana goli 15, tofauti ya goli moja dhidi ya muongozaji, yani anayeongoza kwa ufungaji bora katika NBC Premier League.
Hapo hapo Bigi.
Yes.
Young Africans waliamini Mayele msimu huu kiatu ni chake, aliwaacha mbali sana hawa wengine. Leo Saidi Ntibazonkiza akapiga chuma 5.
Mimi naamini kwamba hatujaingia kushindana Mayele, tumeingia kucheza mpira. Tulimfunga Ruvu, tumemfunga Polisi. Kwamba nafasi ambazo kapewa Saido kazitumia vizuri. Kwa hiyo magoli ya Saido ndio imekuja baada ya dakika 90 kuona kwamba kumbe kuna watu wanawapa shida. Yaani kuna watu leo walipanga vikosi vyao wakiamini kwamba wao ndo kila kitu, lakini hawakujua kwamba Mungu sio mshindo msola wala Mungu sio Engineer Hersi. Kuna timu huku inacheza Simba Sports kwamba wao wamempanga Saido Ntibazonkiza. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Saido anapiga goli 5, wanashangaa. Huyu Mayele alioacha watu kwa tofauti ya goli nyingi, mbona leo anapumuliwa kwa goli moja na mtu ambaye ana maassist kibao. Kwa hiyo wao ndo sisi tushamaliza, tunasema hata tushinde goli 100, nafasi yetu ni ya pili.
Bigi, tuseme hii mmeshawasha moto, ni lazima mmoja atolewe hapa.
Simba nafasi yetu ni ya pili. Tushinde hata goli 200 dhidi ya Coastal Union. Tushinde hata goli 100 dhidi ya Polisi Tanzania. Simba nafasi yake ni ya pili.
Labda mmewasha moto wa kushindana sasa kwenye kiatu cha ufungaji.
Nafasi ambazo Saido Ntibazonkiza katengenezewa leo na amezipata na amezitumia, basi ndio imemfanya yeye aonekane kwamba ameleta upinzani katika ufungaji. Lakini mimi sijaamini kwamba eti leo Simba tumekuja Chamazi kuja kugombea kiatu, hapana. Lakini kwamba kumbe ndani ya Simba kuna mchezaji ambaye ni mpinzani wa top scorer wetu ambaye tunatarajia kumtangaza muda mfupi hapo mbele, Fiston Mayele. Lakini leo Saido ameonyesha kwamba haiwezi kuwa mwisho mpaka ifike mwisho, na ndio maana katika game ya leo kapata nafasi ya goli 5, kazitumia vizuri, game inaisha Simba 6, lakini ndani ya 6 hizo Saido Ntibazonkiza ana goli 5. Kwa hiyo mimi naamini hizi goli 5 za leo zimeenda kutengeza vichwa vya habari, kuamsha waliolala wakiamini kwamba kumbe haiwezi kuwa mwisho mpaka ifike mwisho.
Kituo kinachofuata ni Coastal Union.
Yes, katika uwanja wa Uhuru, uwanja wenye historia kubwa, wenyewe wanaita shamba la bibi, lakini mimi napenda kwenda uwanja wa Uhuru ambao tunakwenda kumaliza ligi pamoja dhidi ya Coastal Union. Naomba kabisa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaamshe vyema wachezaji wetu wa Simba Sports Club wakiongozwa na Saido Ntibazonkiza ndani ya siku hiyo ya kumaliza ligi. Mwenyezi Mungu ampe afya njema, amwamshe vizuri, na imani kabisa kwamba itakuwa gemu nzuri, na kama Mungu atampa afya njema basi itakuwa gemu nzuri kwake. Endapo kama ataweza kufunga magoli zaidi ya mawili, basi katika swala la ufungaji tunaweza tukazungumza maneno mengine kabisa.
Okay, sawa Mzaramo.
Moja.
Nguvu moja. Yeah, exactly. So we love you so much.
Thank you very much. Yes, thank you, brother. Thank you.
So we hope much in next season from you. And we believe we are going to be a championship, a CAF Champions League next season, inshallah.
Inshallah, yeah. Inshallah, it's very important. I am now building one strong team for the future, and congratulations everyone, because we play serious.
Yeah.
Okay, we are professional. Have more one game. Okay, and our objective building a strong team for next season.
Yeah, inshallah.
Simba is big club.